Alinisikia redioni na alikuwa ana mateso na matatizo, lakini Mungu wangu sasa amempumzisha kama wewe leo anavyokwenda kukupumzisha. Nansia, Bwana sifiwe.
Milele amina.
Unaendeleaje mwanangu?
Naendelea vizuri, niko mzima kabisa.
Uko mzima? Niambie, ulikuja hapa lini?
Nilikuja siku ya Jumapili.
Kulikuwa na tukio gani hapa?
Hapa kulikuwa na tukio la kula na nini mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu.
Kunywa mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu.
Ndiyo, yaani nilipokanyaga tu pale mlangoni, akaniambia, "Mwanangu, naona unalia sana."
Mhm. Mhm.
Nikamwambia ndiyo.
Mhm.
Akaniambia, "Ila mimi nakuona damu yako ni chafu."
Aha, nilikuwa namaanisha nini?
Yaani nililia sana niliposikia hivyo. Ulikuwa unamaanisha kwamba nina ugonjwa wa ukimwi, yaani HIV.
Una HIV.
Ndiyo. Mimi nikakwambia ni kweli baba, ndo na HIV na ndio inayonisumbua na ndio kilichonileta hapa.
Ni kweli nini? Kwa hiyo kilichokuleta hapa ilikuwa ni ugonjwa wa HIV.
Ndiyo.
Ugonjwa wa ukimwi ulikuwa nao kwa muda gani?
Toka 2017.
Toka 2017 ambapo umekuwa unaishi na ugonjwa wa ukimwi.
Ndiyo, ndiyo.
Ilikuletea madhara gani katika mwili wako na katika mipango yako na maisha yako?
Kwa kweli yani nilikuwa kama nipo kwenye kifungo nazunguka tu, nilikuwa sielewelewi.
Eh, ulikuwa unatumia labda madawa?
Madawa nilikuwa natumia, naenda hospitali na nikawa napewa. Nilianza kupewa dawa ya mwezi mwezi, nikaja nikaanza kupewa miezi 2, baadaye nikaja nikaanza kupewa miezi ya siku 90, yaani miezi 3.
Nikakwambia
Ukaniambia usio unalia, nyamaza, kwa kuwa umefika hapa, tatizo lako limeisha.
nikakwambia kwa kuwa umefika hapa, tatizo lako tatizo lako limeisha.
Ndiyo, nikanywa na damu ya Yesu, nikala na mwili wa Yesu.
Ehe, ukala na mwili wa Yesu.
Ndiyo.
Baadaye nikatoa tamko gani?
Baadaye ukaja ukatoa tamko kwamba yeyote ambaye ana tatizo aende hospitali akapime.
Ehe, ehe,
Mimi nilitoka hapa nikafika nyumbani, nikawa tu na imani kwamba nikasema baba kaniombea, mi nishapona.
ehe, ehe.
Yaani baba, nilipofika kula hata madawa nilikuwa sina mnayo tena. Nikawa nimekaa kesho yake nikachukua jukumu la kwenda hospitali.
Ehe,
Nilipofika hospitali pale nilipokelewa na nesi wa kiume, akaniambia karibu.
ehe.
Nikaingia ndani, akanichukua damu. Baada ya kunichukua damu, akaniambia kaa nje, subiri majibu. Nikawa nimekaa nikasubiri majibu. Nilipokaa akaniita, "Nancy, njoo." Nikaenda zangu. Nilipoenda akaniambia hongera, damu yako ni safi.
Damu yako.